Uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ambapo tumemaliza rasmi mwaka 2020 na sasa tunaingia ama tumefika ndani ya mwaka 2021. Yako mengi tuliyokuandalia, tafadhali usiondoke, endelea kukaa nasi. Mimi ni Simon Mzwanda. Moja ya habari kubwa ambayo tumekuandalia siku ya leo ni pamoja na dunia kutumia janga la korona vibaya, ikiwa ni kama mtaji wa kuwaongezea matajiri na ni fimbo ya kuwaangamiza wasio nacho. Baada ya kuangazia hayo, tutarudi katika taifa la Tanzania na safari hii tutakuwa na ujumbe kwa Waziri wa Katiba na Sheria, ndugu yetu Mwigulu Nchemba.
I am back outside the offices of Tony Holohan here on Baggot Street.
Mwanahabari huyu la Ireland, ambapo alionyesha masikitiko yake hasa baada ya kupeleka maombi ya kutaka kukutana na waziri anayehusika katika Wizara ya Afya ili akitaka kupewa ufafanuzi kuhusiana na swala la ugonjwa wa korona, kama kweli virusi hivi vya korona viko hai na vinaishi.
National Public Health Emergency, headed up by Tony Holohan and the Minister for Health, Stephen Donnelly, why it was that they had refused to provide an answer to a Freedom of Information request that we had put in several months ago, asking if the Department of Health and the HSE could provide proof that the virus SARS-CoV-2, COVID-19, actually exists.
Mwandishi huyu pia alioji ni kwa nini wameshindwa kumpatia majibu ya maombi yaliyokwisha kuyapeleka kwa ajili ya kutaka kujibiwa, hasa alipohoji kuhusiana na kutaka kujua kwamba virusi vya korona ni kweli ni virusi ambavyo vinaishi ama ni kiini macho. Na kama hilo halitoshi, alitaka apewe na ushahidi kabisa ili ajiridhishe. Ama baada ya kutokea kule Ireland, na sasa tunakuja hapa katika jiji hili kubwa kabisa ambapo tunakwenda kukutana na hospitali hii ya Royal Hospital, ambapo kutokana na taarifa zilizokuwa zimesambazwa kwenye vyombo vinavyoaminika kwamba ni vikubwa vya habari, kusemekana kwamba hospitali hii imefurika sana na waliojaza hospitali hiyo ilikuwa ikisemekana ni wagonjwa wa korona.
Here I am outside Gloucester Royal Hospital, just to show you how dead it is. Ghost town. Never seen it so quiet.
Hivyo basi baadhi ya watu ambao wanauguliwa na magonjwa mengine hawakuweza kupata nafasi ya kwenda kutibiwa katika hospitali hayo.
Where's the second wave? Where's all the people dying from the second wave, hey?
Ndipo mwanadada huyu jasiri shupavu akaamua kuvaa njuga na kwenda kutembelea katika hospitali hiyo, na haya ndiyo aliyoyakuta.
Where are they? Share this, folks. This is proof. We've just been locked down in Gloucestershire into tier 3 for this, for an empty hospital. Look at it. This is a disgrace. I've never seen, oh my God, look at this. It is so dead. Please do not sit here. Yeah, not much chance of that, is there? All the people in our country desperately waiting for treatment, cancer treatment, heart disease. Look at this. This, honestly, this is making me so angry walking around here. This is making me angry. Share the hell out of this guy's truth. Look at the truth here. Do not come back to this post with bullshit when we're
Janga la korona ambalo linaloonekana ni janga linalotisha na kuogofya sana, hasa likipambwa katika vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na magazeti tunayosoma kila siku, hali ukweli wa mambo hauko hivyo. Janga la korona ambalo limetumia fedha nyingi sana katika kuwashawishi watu kuamini kwamba janga hilo ni kweli na si kiini macho, hasa baada ya baadhi ya madaktari ama wanasayansi ama wauguzi, yani manesi, kwenda kimbelembele na kuweza hata kupatiwa chanjo mbele ya luninga, na huku wakitaka kuwaaminisha watu ya kwamba kweli ugonjwa huo upo na chanjo ndiyo tiba pekee ya kukabiliana na ugonjwa huo. Ni ukweli usiofichika. Tumeyashuhudia mauaji na kuharibika kwa watoto ama halaiki ya watoto katika nchi ya India, lakini pamoja na nchi ya Kenya. Lakini wakati wanayafanya haya, hawa hawa mafashisti walitumia baadhi ya raia kutoka katika nchi husika katika kutimiza matakwa yao. Sishangai baadhi ya Watanzania wanaonekana kupigia chapuo hasa chanjo ya COVID-19 ni wale wale kama ambao waliotumika Kenya katika kuwahadaa wa Kenya, waliotumika India katika kuwahadaa Wahindi, na matokeo yake waliwapata hawa na Wakenya hawa ama Wafilipino wakiwa kwenye janga kubwa. Nataka niwaase ndugu zangu kutoka katika bara la Afrika, watu wa aina hii wapo na hawa wenzetu hawatochoka kuwatumia mpaka pale watakapotimiza malengo yao. Cha msingi ni kuwatambua na kuwatenga.
Ama baada ya kutoka huko, na sasa tuelekee katika taifa la Tanzania, ambapo hapa moja kwa moja tuna ujumbe kwa ndugu yetu Waziri wa Katiba na Sheria, ndugu yetu Mwigulu Nchemba. Katika serikali ya awamu ya 4, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitunga sheria iliyowaondolea wakulima, hasa wakulima wa asili, uhuru wa kulima kwa kuwapangia mambo yafuatayo. Sheria hiyo iliwaondolea wakulima uhuru wa kubadilishana mbegu na hatimaye pia iliwaondolea uhuru wa kuhifadhi mbegu na kupanda katika msimu ujao. Na atakayebainika na kosa hilo basi atapigwa faini ya kwenda jela kwa miezi 12 ama kulipa faini ya dola za Kimarekani 230,000 ama vyote viwili. Ndugu Waziri wa Katiba na Sheria, ndugu yetu Mwigulu Nchemba, Waziri wa Kilimo pamoja na Naibu Waziri ndugu yetu Hussein Bashe, tuna imani nanyi ya kwamba mtaweza kupitia sheria hii upya na kuifutilia mbali kwa manufaa ya Watanzania, hasa wanaolima kilimo cha asili. Lakini ni nani asiyejua kwamba matajiri wakubwa wanaoitetemesha dunia kwenye janga la korona ndio hawa hawa ambao wanahusika katika kilimo cha usambazwaji wa mbegu za kisasa? Lakini pia ndio wale wale na aina ya rushwa wanazotoa ni zile zile. Moja ni vitisho, pili ni ulaghai, na tatu ni kusambaza fedha kwa wale wote wanaopingana na matakwa yao. TanAfrica TV na jopo lake waliketi chini na kuanza kuangalia kwa undani sababu ya kutungwa kwa sheria hiyo na bunge letu tukufu. Mambo TanAfrica walioyangamua ni haya: kutokomeza kilimo chote cha asili kilichokuwa kikifanywa ama kinachoendelea kufanywa katika taifa la Tanzania, kutoa fursa kwa makampuni ya kigeni yanayosambaza mbegu katika taifa la Tanzania kuweza kuchukua nafasi bila kuulizwa na mtu yoyote, kuwaondolea haki wakulima wetu wa asili, lakini pia kuwajaza uoga ili wasiendelee kufanya wanachokifanya. Baba yangu aliwahi kuniambia msemo mmoja, ukitaka kumfahamu mtu basi ishi naye. Tumekuja, tumetembea, tumeona wanavyodanganya, tumeona wanavyokula rushwa, tumeona wanavyolaghai mataifa mengine. Hatuna haja na wala hatuna cha kujifunza kutoka kwao. Naam, basi kufikia hapa mimi nikiwa sina la ziada. TanAfrica TV, Simon Mzwanda. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.